A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Wa a'udhu billahi ta'ala min sharri nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas. Wa qala Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nabiy inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sadaqa Allahu al-aliyyul karim wa sadaqa rasuluna al-karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, tumependa kuelezea baadhi ya adabu katika nyanja au katika sehemu fulani, na kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuja kuwafanya watu wawe na tabia zilizo sawa na kuwaondoa katika zile tabia zisizofaa. Na hiyo ndiyo kauli mbiu ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowatuma nayo. Aliwatuma au alimtuma Mtume Muhammad kuja kuwaweka umma au kuweka umma katika njia ya sawasawa, na sio wanadamu peke yake, hata viumbe ambavyo sio wanadamu. Kiasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma ewe Mtume Muhammad isipokuwa uwe ni rahma kwa viumbe vyote, uwe ni mtu mwema kwa viumbe vyote. Mtume Muhammad alikuwa amejaa tabia za kila sampuli, tabia tofauti tofauti ambazo ni nzuri, na ndizo hizo alizokuwa akiwalingania, na alikuwa na pupa ya watu wajifunze au wavae vazi la tabia hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika utawala wake alikuwa na wasii ambaye angekaimu uongozi wake baada ya yeye kuondoka katika ulimwengu, na si mwingine kama vinavyoeleza vitabu vya historia, vinavyoeleza vitabu vya baadhi ya Waislamu katika nas na aina tofauti tofauti ya kimaelezo, ambaye si mwingine alikuwa ni Sayyidina Ali bin Abi Talib alayhi afdal salatu wassalam. Huyu Ali bin Abi Talib, Mtume Muhammad alimwozesha binti yake kipenzi ambaye ni Bibi Fatima Zahra, mwanamke ambaye alibarikiwa na mbingu na ardhi, na katika riwaya nyingi sunnatan wa Shia, Mtume Muhammad ameashiria ni miongoni mwa wale wanawake wa bora wa duniani na kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke ambaye kwamba Mtume Muhammad amesema siku ya Kiyama, baada ya watu kuhesabiwa na kuelekea motoni kwa wale watakaoelekea motoni na kuelekea peponi kwa wale watakaoelekea peponi, Mwenyezi Mungu atatoa sauti au patatokea sauti ambayo itasema ya kwamba ghudhu absarakum, funikeni macho yenu, fa inna Fatimata Zahra tamurru ala sirat, funikeni macho yenu kwa sababu Fatima Zahra anapita katika ile njia nyembamba kuelekea peponi. Kwa hivyo Fatima Zahra ni mwanamke mbora, Ali bin Abi Talib ni kijana mbora kiasi Mwenyezi Mungu akamteua kuwa ni wasii wa mtume baada yake. Huyu Sayyidina Ali bin Abi Talib alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitoa agizo kutoka kwa Jibrail alayhi salam afikishe ujumbe katika hija ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipofika katika njia panda ya kwenda Makka.
njia panda ya kutoka Maka kwenda Madina, palikuja kiashirio cha aya cha kumwambia Mtume, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, ewe Mtume, fikisha kile ambacho Mwenyezi Mungu wako anakihitaji, fikisha kile ambacho mimi ninakihitaji. Kama hautofanya hivyo, basi risala yako na da'wa yako ya miaka yote uliyoifanya itakuwa haina maana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasimamisha umma wote ambao ulikuwa umetangulia mbele, akaurejesha. Walioko nyuma Mtume akaamrisha wafike katika eneo lile, na akapanda mimbari akatoa hutuba ndefu sana, hutuba ambayo ilikuwa inahusia mambo ya uchamungu, hutuba ambayo ilikuwa inahusiana na mambo ya usuhuba mzuri, hutuba ambayo ilikuwa na kichwa cha habari man kuntu maulahu fahadha aliyun maulah, yule ambaye mimi nilikuwa ni kiongozi wake, basi huyo Ali ni kiongozi wake baada yangu. Allahumma wali man wala, e Mwenyezi Mungu mtawalisha atakayemtawalisha Ali ibn Abi Talib, wa adi man ada, na kuwa adui kwa yule atakaye mweka Ali bin Abi Talib pembeni. Alimuhusia wasia wa namna nyingi sana huyo Ali bin Abi Talib, akamwambia katika moja ya wasia wake ambayo au ndo darsa yetu ambayo tumependa tuielezee ndani ya muda mchache. Alimuhusia Ali bin Abi Talib wasia mwingi sana, wasia za aina tofauti tofauti, lakini tulipenda katika darasa letu la leo tuelezee moja ya wasia ambao Mtume Muhammad alimuhusia Sayyidina Ali bin Abi Talib, wasia ambao unahusiana na jamii, wasia ambao unahusiana na taasisi ya nyumbani, tukimaanisha baina ya mke na mume na watoto, na yale matokeo ya mke na mume baada ya kuoana. Tutaeleza adabu au njia ambazo Mtume alimfundisha Ali bin Abi Talib za kukutana na mwenza ambaye ni Fatima Zahra, mwanamke mbora kama tulivyotangulia kusema, namna gani amwendee mkewe, namna gani ataamal yeye pamoja na mke wake Fatima Zahra alayhim afdalu salatu wassalam. Hatua ya kwanza ambayo pengine unaifahamu au hauifahamu, ni mara yako ya mwanzo kuisikia. Mtume alimuhusia Ali bin Abi Talib kumwambia ya kwamba kipindi atakapooa, akamwambia, ya Ali, idha adkhalta al-arusa baitik fakhla khuffaha hina tajlis waghsil rijlaiha wasubba almaa min babi darik. Ewe Ali bin Abi Talib, pindi utakapoingia na yule bibi harusi wako, yule mkeo uliomuoa katika nyumba yako, madha tafal, utafanya nini? Akamwambia umwage maji pembezoni au mbele ya mlango wako, ila aqsa darik, na kuanzia juu ya nyumba yako, kwa yale maji uliomuoshea wewe mkeo. Fa innaka idha fa'alta dhalik, kwa sababu ukifanya jambo hilo, akhraja Allahu min darika 70,000 laun, Mwenyezi Mungu atatoa katika ile nyumba yako 70,000 laun min alfaqr, atafukuza zaidi ya anuai 70 za ufakiri. Wa adkhala fiha 70,000 laun min alghina, na ataingiza aina tofauti tofauti za utajiri na baraka katika nyumba yako. Wa 70 launan min albaraka, vile vile ataingiza baraka 70 za tofauti tofauti. Wa anzala alaika 70 rahma, vile vile atashusha rahma 70 katika nyumba yako. Kisha nini? Tarafraf ala ra'si arusik hatta tanalu barakatiha, zile baraka zile rahma zitakuwa zinarandaranda katika kichwa cha biharusi wako mpaka apate baraka, Au ipate baraka nyumba yako, fi kulli zawiyatin, katika kila pembe, fi baitik. Wa ta'man min al-arusi min al-junun, mkeo ataepukana na ugonjwa wa ukichaa au wa kupotea kwa akili. Ikisha nini ukifanya namna hiyo? Wa ta'manu al-arusa min al-jununi wal-judham wal-baras an yusibaha ma damat fi tilka ad-dar, vile vile mke wako ataondokwa na ugonjwa wa ukoma, ataondokwa na ugonjwa wa mbalanga wa ngozi katika maisha yake yote ambayo mtakuwa mnaishi naye. Mtume akafanya kama mukaddima wa kumuhusia Sayyidina Ali bin Abi Talib, akamwambia ukiingia na harusi wako, bibi harusi wako katika nyumba yako, fanya mambo hayo. Ikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea kumuhusia kiongozi wa umma baada yake Sayyiduna Ali bin Abi Talib alayhi afdal salatu wassalam, akamwambia ya Ali, ewe Ali, la tujami imra'ataka ba'da dhuhuri, usimjami au usikutane kimwili, kwa lugha ya uwepesi, japo lugha zote ni lugha za kisheria. La tujami imra'ataka ba'da dhuhuri, usikutane na mkeo kimwili baada ya dhuhuri. Kwa nini ya Ali? Fa innahu in qudhiya bainakuma waladun, pakatokea mmepata mtoto katika hali hile, yakunu ahwala, atakuwa na makengeza. Tunaona katika jamii kuna baadhi ya watu tunatofautiana nao kimaumbile. Unaweza kukuta fulani hana sikio na hakukatwa, fulani macho yake yako namna hii na hakubadilishwa na yoyote, amezaliwa namna hiyo. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu tunaviona katika jamii si vya kurithi na si vya kumlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi inatakikana turejee katika nafsi zetu, tuangalie ni makosa gani tumeyafanya kiasi Mwenyezi Mungu atupe viumbe wa sampuli fulani. Katika jamii tunapita, mimi, wewe, tunaona watu wako tofauti tofauti, watu wana hali za kimuonekano tofauti tofauti. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuonya Mtume Muhammad, Mtume pia akamuonya Sayyidina Ali bin Abi Talib, akamwambia usifanye jimai baada ya swala ya dhuhuri, kwa sababu mkipata mtoto katika muda huo anatoka ana makengeza. Ikisha Mtume akamwambia washaitanu yafrahu bilhauli fil insan, Ibilisi alayhi laana anapenda kumtizama mtu mwenye makengeza, mtu ambaye macho yake hayapo sawa sawa. Kwa hivyo mimi na wewe na mwingine ambaye utamfikishia ujumbe huu, msomee riwaya hii ambayo katika kitabu Wasail Shia, kitabu chenye riwaya na hadithi nyingi chenye mafunzo mengi, unaweza ukamgusia ukamfundisha jambo hilo. Ikisha Mtume akamwambia Ali bin Abi Talib, ya Ali, ewe Ali, la tatakallamu inda aljimai, usizungumze kipindi unafanya jimai na mke wako. Kwa nini? Fa innahu in qudhiya bainakuma waladun la yu'manu an yakuna akhras. Ewe Ali, pindi utakapofanya au utakapokuwa unafanya jimai na mkeo, usizungumze katika hali ile, usiseme chochote katika hali ile. Kwa nini ya Ali? La yu'manu an yakuna akhras, ni nadra akatoka mtoto asiwe ni kiziwi. Ni nadra mtoto asitoke akawa ni bubu, afwan, mtoto anatoka bubu. Ya Aliyun la tatakallamu inda aljimai fa innahu in qudhiya bainakuma waladun la yu'manu an yakuna akhrasa, ni nadra asitoke mtoto huyo sio bubu. Utasababisha majanga ya mwanao kutoka, hawezi kuzungumza. Na tunaona mabubu, tunaona watu hawezi kuzungumza, sio adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, la, ni machumo ya sisi wenyewe na nafsi zetu. Wala yanzuranna ahadun ila farji imraatihi. Mtume Muhammad anamwambia Ali bin Abi Talib, na yeyote katika ninyi wawili asiangalie yeyote tupu ya mwenzie wakati wanafanya kitendo cha jimai. Waliyaghudha basarahu inda aljimaa, na mfunge macho yenu. Kufunga sio maana yake mvae vitambaa, la.
Kufunga macho au kujizuia kuona kitu fulani, maana yake ni kujizuia kuangalia kitu fulani, na inawezekana namna hiyo. Waliyaghudha basarahu inda aljimaa, mjizuie kutizama katika kipindi cha jimaa. Fa inna an-nadhara ila alfarji yurithu al'ama fil walad. Tatizo lingine, Mtume akamwambia ya Ali, kwa sababu ukitizama au mmoja wenu akamtizama au mkatizamana wote, patatokea nini? Yurithu al'ama fil walad, inarithisha au inasababisha mtoto kuwa mpofu. Umemzaa mtoto wako mzuri, mashallah, mtoto wako ni handsome, mtoto wako ni mzuri, lakini haoni. Unaanza kulalamika, Mwenyezi Mungu amenipa mtihani gani? Kwa nini mtoto wangu haoni? Kwa nini mtoto wangu atizami vizuri? Kwa nini mtoto wangu ametokwa na makengeza? La, chochote ambacho nakifanya kinatoka kibaya ni matokeo ya nafsi yako. In ahsantum ahsantum li anfusikum, kama mkifanya wema basi ule wema unarudi kwenye nafsi zenu. Wa in asatum falaha, na kama mkifanya maovu vile vile anarudi katika nafsi zenu ninyi wenyewe. Ndio maana siku moja Sayyiduna Ali bin Abi Talib akiwa katika viunga vya mji wa Kufa, alikuwa amekaa nje ya msikiti wake. Akaja bwana mmoja akamwambia neno ambalo ni la uongo. Baadhi ya maswahaba au watu waliomzunguka Ali bin Abi Talib alayhi salam wakamwambia, ya Amira al-Mu'minin, ewe kiongozi wa waumini, hakika amekwambia maneno ya uongo. Fatabassama Ali ibn Abi Talib, Imam Ali alayhi salam akatabasamu akamwambia, wallahi, nawaapia kwa Mwenyezi Mungu, ma kadhabtu yawman wama kudhibtu, sikuwahi kudanganya katika maisha yangu yote na wala sijawahi kudanganywa katika maisha yangu yote. Wakamshangaa wale maswahaba wakamwambia, waihaka ya Ali, tunafahamu huyu bwana amekudanganya, mbona unasema hakudanganya? Akawasomea aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawaambia, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, mkifanya uovu basi linarudi katika nafsi zenu, na mkifanya jema basi linarudi katika nafsi zenu. Kwa hivyo silsila au mfumo wa kimaisha ya mwanadamu uko namna hiyo. Kila unachokifanya ni machumo ya nafsi yako. Kila ambacho utapata utakiona nje basi ni natija za nafsi yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mpenzi mtazamaji, akaendelea kumuhusia Ali bin Abi Talib akamwambia, ya Ali, ewe Ali, la tujami' imra'ataka bishahwati imra'ati ghayrik fa inni akhsha in qudhiya bainakuma waladun an yakuna mukhannathan mukhabbala. Ewe Ali bin Abi Talib, nakuhusia jambo jingine, usikutane na mke wako kimwili mkafanya kitendo cha jimai kwa shahwa ya mwanamke mwingine ambaye umemuona nje. Umepita barabarani, umepita katika kumbi za starehe, umepita masupermarket, umepita masokoni, popote pale. Faraaita mraatan faajabatik, ukamwona mwanamke akakushangaza kwa muonekano wake mzuri, na wewe una mke, zile shahwa ukazibeba kutoka nazo supermarket, kutoka nazo sokoni, kutoka nazo popote ulipomwona yule mwanamke. Fajamaata zaujatak, ukaenda kumfanyia jimai mke wako kwa shahwa ya mwanamke mwingine. Matokeo yake ni nini ya Ali bin Abi Talib? Mtume akamwambia, fa inni akhsha in qudhiya bainakuma waladun an yakuna mukhannathan mukhabbala, mtoto wenu atatoka ni mukhannath. Mukhannath ni mtu ambaye tabia zake hazitabiriki. Ahyanan anakuwa ni kama mwanamme, ahyanan anakuwa kama mwanamke. Anaweza kujiweka namna hii kama mwanamke, anaweza kukaa kama mwanamme. Mienendo yake, kuzungumza kwake, hali yake ya kimavazi, anakuwa hatabiriki ni mwanamme au mwanamke. Anakuwa na hali ya kushangaza, hali tatanishi. Hakuishia hapo, Mtume akasema au yakuna mukhabbalan, anakuwa na akili ya uchizichizi kama fyetu hivi, anakuwa kama zoba fulani hivi. Kwa hivyo epuka kufanya mapenzi na mkeo na shahawa ulizozibeba kutoka kwa mwanamke mwingine. Mtume akaendelea Tusikilizane vizuri wapenzi watazamaji. Akamwambia, ya Ali, ewe Ali, man kana junuban fil firashi mamraatihi fala yaqra alqur'ana. Ukiwa na janaba, wewe na mkeo mmefanya jimai mkabaki na janaba, msifanye nini? La tujami imra'atak, afwan, la tujami imra'atak. Akamwambia Ali, man kana junuban fil firashi mamraatihi fala yaqra alqur'ana, asisome Qur'ani. Kwa nini? Fa inni akhsha an tanzila alayhi manarun minas samai fatuhriqahuma, nahofia pakashuka adhabu ya moto katika mbingu ikawaunguza. Kwa hivyo msisome Qur'an mkiwa na janaba nyote wawili, hairuhusiwi. Katika sheria ya kifikihi ni haram na haifai mwanamke au mwanamume ambaye ana janaba akasoma aya zaidi ya 7, inakuwa ni haramu. Kuna vitu vingi ambavyo ni makuruhati kuvifanya ukiwa na janaba, na pia kuna vitu vingi ambavyo ni muharramat, ni haramu kuvifanya mutlaqan kama ukiwa na janaba. Kwa hivyo akamwambia usisome Qur'ani Ali ukiwa katika hali ya janaba, mimi nahofia panaweza pakashuka adhabu kutoka mbinguni ikawaunguza wewe na mkeo. Ikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tusikilizane katika huu wasia ambao ni mzuri na unaingia katika kila jamii, sio Muislamu, uwe ni pagani, uwe ni Yahudi, uwe ni yoyote, ili mradi una dini. Na dini, hakuna mtu ambaye hana dini katika ulimwengu. Kila mtu ana dini. Hamna mtu akasema mimi sina dini, sijui sina Mungu ninayemwabudu. La, kila kitu unachokiitikadi katika roho yako, ile kusema sio Mungu pia ni dini. Kwa hivyo kila mtu ana dini, kila mtu ana uongozi wake katika roho yake. Kwa hivyo wasia huu unamfaa yeyote ambaye ni mwana wa Adamu, al-insan. Naam. Ya Ali, ewe Ali, la tujami' imra'ataka illa wa ma'aka khirqatun wa ma ahlika khirqa. Mtume anamwambia kumuhusia kiongozi wa umma baada yake, ewe Ali, usifanye jimai na mkeo isipokuwa kila mmoja wenu awe na kitambaa chake, taulo yake. Ya nini? Wala tamsaha bikhirqatin wahidatin, na wala mkimaliza kitendo cha kufanya jimai asifute yeyote katika nyinyi kwa kutumia kitambaa cha mwenzie. Zile shahawat, yale mabaki ya manii, yale mabaki ya uchafu baada ya kufanya jimaa, msitumie kitambaa kimoja, ewe Ali bin Abi Talib. Kwa sababu gani ya Rasulullah? Akamwambia, fataqa shahwatu ala shahwati fa inna dhalika yuqibu al-adawata bainakuma thumma yuaddikuma ila al-furqati wat-talaq. Akamwambia kwa sababu panakutana shahwa mbili, matamanio ya aina mbili, mwanamke na mwanamume. Kwa hivyo yakikutana namna hiyo, fa innaha yurithu al-adawata, kitu hicho kinaleta uadui baina ya watu wawili, mke na mume. Thumma yuaddikuma ila al-furqa, inayosababishia mnapelekea mpaka mnafarikiana, mnaachana, mnagombana. Watalaq, na matokeo ya mwisho mnapeana talaka, mnaondoka. Lakini si ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bali mmeyachuma kutokana na nafsi zenu ninyi wenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea kumuhusia kiongozi wa umma Ali bin Abi Talib, akamwambia, ya Ali, la tujami' imra'ataka min qiyamin fa inna dhalika min fi'li alhamir. Wakati unafanya kitendo cha jimai, ewe Ali bin Abi Talib, ewe kiongozi baada yangu, usifanye nini? Usifanye katika qiyam, katika hali ya kusimama mnafanya jimai na mke wako. Haya mambo sio ya aibu kuyaelezea na wala sio ya aibu kuyasikiliza mbele za watu au kutoa darsa katika sehemu tofauti tofauti. Tumezoea kuna darsa nyingi za kuogopeshana mambo ya kiyama, za kunasihiana kuhusu kuswali, usahihi wa kitu hiki, ubatili wa kitu hiki, lakini tunasahau Chanzo cha matatizo na chanzo cha kufaulu ni nyumba. Ndani ya nyumba ndo shule ya bidaya ya mtu anayetoka katika nyumba ile. Bali sivyo hivyo, kama riwaya tulioisoma mwanzo, hata kuchagua yule mwenza wako pia kuna sababu. Ndio maana Mtume akasema katika riwaya tulioisoma mwanzo, takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassasun, chagueni pahala pa kuweka maji yenu enyi wanaume. Si wanaume tu, hata mke pia. Mtume akasema hakika ukoo unagonga, unaenda mbali. Unaweza kuoa kwenye familia ukapata mtoto anakuja kuwa mlevi, anatambaa mabarabarani. Unaweza kupata familia umeoa au umeolewa kwayo, haoni haya kukojoa mbele za watu, hana haya. Unasema sikumfunza namna hiyo, kumbe amerithi kutoka katika baadhi ya family. Na Mtume Muhammad akamwambia usifanye kitendo hicho kwa sababu ni kitendo cha punda. Fa in qudhiya bainakuma waladun kana bawalan. Ewe Ali bin Abi Talib, akipatikana mtoto katika hali hiyo ya kufanya kitendo hicho, anakuwa ni bawalan, kikojozi, fil firash, katika matandiko, magodoro, kalhamiri albawalati fi kulli makan, kama punda ambaye anaweza kukojoa popote. Punda achagui lami, anakojoa mbele za watu, anakojoa kwenye madimbu ya watu pia anakojoa. Mwanao anatoka na sampuli ya namna hiyo, tabia za hivyo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kaendelea kumuhusia kiongozi wa umma Sayyiduna Ali bin Abi Talib, akamwambia ya Ali, tusikilizane vizuri, la tujami imra'ataka fi lailati al-adha fa innahu in qudhiya bainakuma waladun yakunu lahu sittu asabi' au arba'u asabi'. Ewe Ali bin Abi Talib, usikutane na mkeo katika usiku wa Eidul Adha. Eidul Adha ni ile idi ya kuchinja ambayo tunachinjaga huku wenzetu wako Makka wanafanya amali ya kuchinja kama hao, tunafanya namna hiyo. Usiku kesho ndo Idi, wewe usiku huu ukafanya jimai au ukakutana na mwanao na mkeo, afwan, mkafanya jimaa. Mtume akamwambia fa innahu in qudhiya bainakuma waladun, akitokea au ikitokea pamepatikana ujauzito katika usiku ule, mtoto anakuwaje? Anakuwa lahu sittu asabi, anakuwa na vidole sita. Unaweza kukutana na mtu, ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, ana vidole sita, na tunaona watu wa sampuli hiyo, anakuwa na ziada ya vidole au arbau asabi, na kuna wengine wanakuwa na vidole vinne, si vitano kama binadamu wa kawaida, anakuwa sampuli hiyo. Kwa hivyo haifai kukutana na mkeo katika usiku wa Eidul Adha. Tushikeni hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Ali, la tujami imra'ataka tahta shajaratin muthmira, usifanye jimai na mkeo chini ya mti wenye matunda yanayoliwa, Mwembe, mkorosho, mkarafuu, mti wowote ambao una matunda unatoa, watu wanayala na viumbe vingine wanatumia. Mtume anamwambia Ali bin Abi Talib, la tujami imra'ataka tahta shajaratin muthmiratin, usifanye jimai na mkeo chini ya mti wenye kutoa matunda. Kwa nini ya Rasulallah? Fa innahu in qudhiya bainakuma waladun yakunu jalladan qattalan, anakuwa ni mtu anayependa kuadhibu watu, anakuwa na roho ngumu, anakuwa msusuavu, anakuwa mkatili. Jalladan. Unaona watu katika jamii, unakutana na mtu anaweza kumuua mtu kama kawaida, mtu anaweza kumpiga mwenzie panga na wala hashtuki na maisha yake yanaendelea. Ile tabia Mwenyezi Mungu ametuleta katika ulimwengu huu tukiwa ni karatasi nyeupe ambayo haina doa, tuko wasafi, tumekuja na gredi za juu katika maisha yetu kabla tujaanza kuishi katika dunia.
Kisha baadaye sisi tunarudi na certificate yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametukabidhi ikiwa na machafu na madoa mengi makubwa makubwa. Kwa hivyo ukimuona mtu ana tabia fulani katika jamii, ukimtizama vizuri, Mwenyezi Mungu hakumsababishia awe namna ile. Sio mtihani kwa Mwenyezi Mungu, la, ni msababishi, ni baina ya mtu na mtu ambazo ni nafsi zetu sisi. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akaendelea kumuhusia Ali bin Abi Talib, akamwambia, ya Ali, la tujami imra'ataka fi wajhi shamsi illa an turkhiya sitran fayasturakuma. Ewe Ali, usifanye jimai na mkeo chini ya jua. Chini ya jua maana yake ni nini? Upo kwenye ma swimming pool, uko baharini, sehemu hamna kizuizi juu, hamna chochote ambacho kinawazuia juu, ukafanya mubashara, ukafanya jimai na mke wako na jua lilawapiga ile miale ile, isipokuwa anturkhia sitran fayasturakuma, lazima muweke stara juu msionekane. Na kama utafanya kinyume na hivyo, fa in qudhiya bainakuma waladun la yazalu fi bu'sin wa faqrin hatta yamuta. Ewe Ali, kama utafanya kitendo cha sampuli hiyo, mwanao akitoka atakuwa ni mtu wa mahuzuniko siku zote, ana furaha, munabis alwajh, anakunja uso muda wote, matatizo, na atakuwa ni fakiri hatta yamut, mpaka atakapoondoka katika ulimwengu huu. Kwa hivyo dada yangu, kaka yangu, rafiki yangu, mkubwa wangu, mambo ya kuzingatia mengi ni haya katika jamii, tunajisahau. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na tunaelekea mwisho wa darsa yetu ya kueleza yale matatizo ambayo mtu unayapata baada ya kufanya jimai katika hali fulani. Tutakuja awamu ya pili, tutaelezea faida au namna ya kufanya hiki kitendo wakati gani na utapata mtoto wa sampuli gani. Mtume Muhammad akamwambia, ya Ali, la tujami imra'ataka baina al-adhani wal iqama. Adhana inapigwa, hayya alal falah, swala inakimiwa, kad qamat sala, wewe upo kwenye kitendo cha jimai. La, usifanye kitendo hicho katika muda huo. Kwa nini? Fa innahu in qudhiya bainakuma waladun yakunu harisan ala ihraqi dima. Kama utapata mtoto akazaliwa, alhamdulillah, atatoka ni mtoto ambaye anapupa, ana hamu ya kumwaga damu muda wote, ya kuua si shida, muda wote anafanya mauaji, muda wote anafanya matukio makubwa ya kimauaji. Kwa hivyo mtoto wake atatoka sampuli hiyo, mwenye tabia za namna hiyo. Ya Ali, idha hamalat imra'ataka fala tujami'aha. Tusikilizane vizuri, nukta pia ni muhimu. Anamwambia ya Ali, fala tujami imra'ataka idha hamalat, usifanye jimai na mke wako akiwa na ujauzito, illa wa anta ala wudhuin, isipokuwa na wewe uwe na udhu. Yaani mkiwa na mimba mwezi, miezi mitatu, minne na kuendelea, usimfanyie jimaa au usifanye mubashara, isipokuwa ushike udhu kwanza wa kisheria. Kama unaenda kuswali, ikisha unafanya naye jimaa. Na kama ukifanya kinyume na hivyo, ya Ali, fa innahu in qudhiya bainakuma waladun yakunu a'ma alqalbi bakhilul yad. Mtoto akitoka katika hali ile mliofanya jimaa, anatoka ni a'ma alqalb, moyo wake unakuwa ni kipofu, na hamna upofu mbaya kama wa moyo. Wewe umebobea kwenye maovu ya ndani, hausikii la huyu wala la yule, hausikia mbele wala ya nyuma, ya kushoto wala kulia, umezama kwenye starehe za kipuuzi za ajabu ajabu, hausikii mawaidha ya kanisani wala msikitini, popote usikii. Moyo wako umekufa. Mwenyezi Mungu anakuacha, anakuwa sio rafiki yako, sio jamaa yako. Jamaa yako anakuwa ni ibilisi. Hata yule ibilisi pia inafikia mahala anakukimbia, amekuchoka kwa yale mambo ya maovu unayoyafanya. Takunu qalbuka ama, moyo wako unakuwa ni ama, unakuwa mpofu, hauoni, hausikii, Upofu wa moyo ni mbaya sana. Haujaenda msikitini mwaka wa 4, haujaenda kanisani mwaka wa 4, haujafanya ibada yoyote ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu, lakini moyo wako hautikisiki, moyo wako hauyumbi. Ndio kwanza kwako jogoo amewika, amekucha kila siku katika maovu. Mtume anawaambia Ali bin Abi Talib, fa inni akhsha an yakuna a'ma, nahofia mtoto wenu atakuwa ni a'ma alqalbi bakhilul yad, anakuwa ni mbakhili, si mtoaji, mvivu wa kutoa. Anayo sadaka anaombwa na mtu lakini hatoi. Kwa hivyo ni matatizo haya. Ikisha Mtume akamwambia, ya Ali, la tujami ahlaka fi nisfi min Sha'ban, ewe Ali, usikutane na mkeo nusu ya mwezi wa Shaaban. Kwa nini ya Rasulallah? Fa innahu in qudhiya bainakuma waladun yakunu mashuman dha shammatin fi wajhi, usifanye jimai na mkeo katikati ya mwezi wa Shaaban. Katikati ya mwezi wa Shaaban ni tarehe 15. Usikutane na mkeo katika siku ile. Kwa sababu gani? Akitoka mtoto au mimba ikatungwa na akazaliwa, mtoto wenu anakuwaje? Dhu shamatin au dha shamatin fi wajhihi, anakuwa na alama au kovu ambalo haliondoki katika uso wake. Na kitu cha mwanzo ambacho mwanadamu anapenda kionekane ni kizuri ni uso wake. Hata Mungu anapenda namna hiyo. Lidhalik indama nusalli, kipindi tunaswali, Mtume akutufundisha tusujudu kutumia mguu peke yake, alafu kichwa kikabaki wazi. La, hajatuambia tumsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia tumbo. La, kitu ambacho kina ihtiram mbele ya kila mtu ni muonekano wa nje au muonekano wa mbele, ni uso wa mwanadamu. Leo hii utajisikia vipi ukafanya hivi vitu ambavyo Mtume amemkataza Ali bin Abi Talib, ukamtoa mtoto na makengeza, mashallah, mzuri, mrembo, handsome, mzuri, anatoka sawa sawa, lakini ahwala, anakuwa ni mpofu au anakuwa dhashamatin, anakuwa na kovu usoni. Unamnyima uhuru mwanao wa kujiamini mbele ya jamii na mbele ya wenzake. Kwa hiyo panahitajika umakini sana. Naam, tunamalizia. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea akamwambia Ali bin Abi Talib, ya Ali, la tujami imra'ataka ala suqufil bunyan, usifanye jimai na mkeo juu ya mapaa ya nyumba kama popo. Mmekaa kwenye mapaa ya nyumba mnafanya jimai na mkeo, na kuna pahala panawezekana kufanya. Fa innahu in qudhiya bainakuma waladun yakunu munafiqan muraiyan mubtadi'an. Sifa hizi tatu, sifa mbaya kwa mwanadamu, kwa sababu mkipata mtoto mmefanya jimai katika mapaa ya majumba, mmekosa pote, naenda kukaa kwenye mapaa ya majumba kama popo au bundi, kwa sababu mtoto akitoka katika hali ile, mimba ikatungwa, yakunu munafiqan, anakuwa ni mtoto mnafiki, na hakuna sifa mbaya ya mwanadamu kama kuwa munafiki. Munafiki ni mtu ambaye anakudhihirishia mazuri yako mkiwa pamoja, lakini akishakupa mgongo, akienda kwa wenzie, la, hana lolote. Sivyo hivyo mnavyomdhania, ni mjinga mmoja tu, ni mshenzi mmoja tu, la, huyo anaitwa munafiki. Ni sifa mbaya, mtu unakuwa na nyuso mbili, huku na huku. Ukienda kunazungumza zuri, ukienda kwa huyu unazungumza baya, anakuwa munafiqan muraiyan. Ikisha anakuwa ni mtu kupenda kujionyesha. Amejenga msikiti pahala, anataka jina lake liandikwe mwanzo mpaka mwisho, mimi ndo nimejenga. Amechimba kisima katika kijiji fulani, anataka ajulikane jina lake likubwa liandikwe katika bango pale, kwa nia tu ya kujionyesha. Amesaidia wanafunzi fulani kusoma kufikia lengo fulani, anasimama mbele za watu, lau si mimi wasingefika pale wale. Umenunua busati katika masjid, lau si mimi wangeswali katika sakafu mbaya mpaka leo. Muraian, anakuwa ni mtu wa kujionyesha onyesha. Ikisha anakuwa mubtadian, mtu mzushi, anakuja na neno anazusha katika jamii, halina maana yoyote, la kipuuzi tu.
Anakuwa na tabia hizo, unafanya jimai na mkeo katika mapaa, na tija zake ndo hizi. Ya Ali, ewe Ali, idha kharajta min fi safarin fala tujami ahlaka min tilka al-laila. Mtume anafundisha na kila ambacho anakifundisha Mtume kina falsafa na maana fulani. Tutakuja kuelezea katika durus ambazo zinakuja mbele. Anamwambia Ali, usifanye jimai na mkeo katika hali gani? Katika usiku unaofika nyumbani kwako baada ya kutoka katika safari. Umetoka Rwanda, Burundi, Arusha, umefika Kigoma kwenye familia yako, usifanye jimai katika usiku ule. Kwa nini ya Rasulullah? Faqal fa innahu in qudhiya bainakuma waladun yunfiqu malahu fi ghairi haqq. Mwanao akija kupata mali au kamwachia mali, atakuja kutoa pahala ambapo hapastahiki kutolewa hizo mali. Yaani anakuwa ni mtu wa fujofujo kwenye kutoa mali, mtu wa vurugu katika kutoa mali, anakuwa la yurai, sio mtu mchungi mzuri wa mali. Ikisha Mtume akamsomea Ali aya hii akamwambia, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wale ambao wanafanya ubadhirifu, wanafanya usafihi wa kutoa mali pasi na utaratibu, au ni ndugu wa shaitani. Sasa ukifanya jimai katika usiku huu akatoka kijana wako mzuri, msichana wako mzuri, usilaumu, atakuwa ni rafiki au ni mafollowers wa shaitani alayhi laana. Wasia wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Ali bin Abi Talib, ya Ali, la tujami ahlaka idha kharajta ila safarin masirata thalathati ayami wa layalihin. Ali, umeenda safari, umetembea usiku siku tatu mfululizo, mchana na usiku. La tujami imraataka fi tilka alhal fa innahu in qudhiya bainakuma waladun yakunu aunan likulli dhalimin alaik. Ukipata mtoto ambaye ametoka katika sampuli ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa mtihani wa yule kijana kuwa ni msaidizi wa wale watu ambao wanadhulumu watu. Unaweza kushangaa mwanao ameingia kwenye magrupu ya madawa ya kulevya, haukumlea namna hiyo, lakini ukimuonya anamtetea yule mtu kama ni mtume wake. Mwanao anakuwa kwenye companies tofauti tofauti za kuuza bangi, anatumwa pahala, anakuwa mtiifu na mnyenyekevu. Najiuliza, mwanangu sikumlea namna hii, kwa nini? Kumbe ulikosea pahala. La tujami imraataka, ukitoka kwenye nini, ila safarin masirata thalathati ayyam wa layalihin, usiku na mchana umesafiri, haukulala, ukafika nyumbani, tujami zaujatak, ukafanya jimai na mke wako, mwanao anatoka aunan likulli dhalimin alaik, anakuwa ni msaidizi wa kila dhalimu, anamtii namna hii namna hile. Wapenzi watazamaji, kabla ya kufunga darsa letu namba 1 ya vile vitu ambavyo ni makuruhat na vingine vinapelekea kuwa ni haram, kulingana na wasia wa Mtume aliyomuhusia Sayyid al-Abrar baada Rasulillah Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alayhi afdal salatu wassalam, tungependa kugusia nukta moja muhimu sana. Haya yote tumeyataja mapungufu ambayo yanapatikana kwa mtoto atakayezaliwa baada ya kufanya kinyume na vile Mtume alivyoagiza. Mtume anasema hivi, ukamuona mtu labda ana vidole 6, ana makengeza, ana mbalanga, bubu, kiziwi, hayo yote tuliyoyataja hapa, Mtume ametukataza kubeza watu. Mtume amekataza kusengenyana na kuingiziana maneno ambayo hayastahiki au hayastahiki yule ambaye unamwambia. Na Mtume akatufundisha maneno mazuri, na hayo maneno ni katika wasia wa Ali bin Abi Talib. Alimwambia Ali, ukimuona yeyote ana mtihani katika mwili wake, ana mapungufu katika mwili wake, umuona ni kilema, anatembea na wheelchair, Inatakikana usome dua hii ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha. Anasema ya kwamba ukimuona mtu mwenye mapungufu katika mwili wake unasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bi, najikinga au namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekupa mtihani wewe. Walau shaa la faala, na lau angependa angefanya namna hiyo. Unasema maneno yao kwa ukimya, ikisha unapishana na yule mtu. Kwa hivyo kwa leo, kwa sehemu yetu ya kwanza, nasalullah alauna wattawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'inu walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.